Tangu Agosti mwaka 2018, ugonjwa wa Ebola umeua watu takriban 300 wilayani Beni. Ghasia katika eneo hilo zinatatiza juhudi za kudhibiti ugonjwa huo. Na sasa uchaguzi mkuu wa Desemba 23 unabisha hodi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kampeni zinaofanya watu waache kuwa makini.
Ils avaient l'envie de venir voir d'abord.
Wote wanataka kumwona mgombea urais na wanasahau kuhusu Ebola, kwamba wanapaswa kuepuka kugusanisha miili.
Ils ont oublié que l'Ebola est là, des contacts, on a refusé des contacts.
Naogopa kuingia kwenye umati wa watu kwa hofu ya miili kugusana. Sijui nani ana Ebola na nani hana.
Contaminé qui ne l'est pas.
Le jour de vote, je viendrai
Siku ya kupiga kura nitakwenda dawa ya kuua vijidudu.
et sûrement je pense qu'il y aura toujours l'eau à côté.
Natumaini vituoni yatakuwepo maji.
Je me laverai serai toujours avec le désinfectant.
Nitaosha mikono yangu kuua vijidudu.
Ebola huambukizwa kupitia majimaji ya mwilini kama damu, jasho na mate. Dalili zake ni homa kali, kuumwa kichwa, maumivu ya misuli na uchovu. Ikizidi mtu hutapika, kuhara na kutokwa damu mwilini.
La maladie à virus Ebola est arrivée au moment difficile et aussi au moment difficile, c'est-à-dire aussi pendant les élections, c'est qu'il faut sensibiliser les gens, éviter vraiment les contacts lorsque ils sont ensemble, éviter des contacts physiques, il faut éviter de se saluer.
Mripuko huu wa Ebola umetokea wakati mgumu na mahali penye matatizo. Ni wakati mgumu kwa sababu ya uchaguzi. Watu wanapaswa kuelimishwa vyema. Wanapaswa kuepuka kugusanisha miili na kushikana mikono.
Je pense que c'est tout ce qu'on peut faire.
Hilo ndilo wanaloweza kufanya, na kila warudipo nyumbani wanapaswa kunawa mikono.
Et de l'autre côté, il faut se laver les mains dès qu'on rentre à la maison, l'utilisation des gels antiseptiques.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanzisha matumizi ya kompyuta katika uchaguzi huu. Kuna hatari ya maambukizi kupitia kubofya kioo cha kompyuta. Njia mojawapo ya kuzuia maambukizi ingekuwa kuweka vituoni vifaa vya kuoshea mikono katika sehemu zilizo na Ebola.
Ça peut être une solution. Il faut être à 600 fois 600 se lave les mains.
Hilo laweza kuwa suluhisho. Tungehitaji vifaa vya kuosha mikono katika vituo 600, kila mmoja angebofya kompyuta bila hofu.
Ou alors frotter la machine à voter sans peur. Et pour tout le monde, voilà un peu un défi.
Mimi sio daktari, kwa hiyo huenda nisiwe na majibu sahihi, lakini hiyo ni changamoto.
Quel moi, comme je ne suis pas médecin, je ne sais pas maintenant répondre. Mais le défi est là.